Maonyesho 44 ya biashara yaliyozinduliwa rasmi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika viwanja vya Sabasaba, ikiwa na lengo la kuwapa fursa wananchi kuona na kununua bidhaa mbalimbali. Medani TV tumebahatika kutembelea banda la Jeshi la Magereza kujionea bidhaa na samani mbalimbali ambazo zinatengenezwa na magereza. Hapa nilipo nipo katika banda la Jeshi la Magereza, na nikukumbushe tu Jeshi la Magereza linaongozwa na Meja Jenerali Suleiman Mzee. Ungana nami Debora Senyagwa tuingie ndani na nitaonana na kiongozi wa banda hili ambaye nitaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na maonyesho haya. Tumeshaingia ndani kabisa ya banda hili la magereza ambapo tunaona furniture mbalimbali. Kama unavyoona kuna viti vya kulia chakula pamoja na meza. Dr. Uswege Mwakahesya, mrakibu mwandamizi wa magereza ambaye ni mkurugenzi wa viwanda Jeshi la Magereza, alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Dr. Uswege Mwakahesya, ni mrakibu mwandamizi wa magereza na ni mkuu wa banda hili.
Walioshiriki kutengeneza hizi furniture ni Jeshi la Magereza wenyewe ama labda mnasaidiana na watu wengine?
Hapana, ni jeshi la magereza, na jeshi la magereza jukumu lake ni kurekebisha wafungwa. Kwa hiyo tunatumia wafungwa na kwa sababu tunawafundisha, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya programu za urekebishaji. Kwa hiyo tunawafundisha ili watakapomaliza vifungo vyao wakaenda wakajitegemee, wasirudie katika vitendo vya uhalifu.
Naye mkaguzi msaidizi Lugome hakubaki nyuma, alitudadavulia bei za samani mbalimbali ambazo zimetengenezwa na Jeshi la Magereza. Tunaona furniture mbalimbali hapo, unaweza kutuelezea hii dressing table ina gharama gani?
Hii dressing table bei yetu ni ndogo sana, ni 1,300,000. Bei yetu tumechukua bei ya Mtanzania, na kidogo kwa Dar es Salaam inapanda kidogo tofauti na mkoani, kwa sababu nategemea na material tunapata kutoka mikoani.
Basi twende tukatazame bidhaa nyingine hapa. Tunaona kuna kitanda kizuri sana hapa. Je, unaweza kutuelezea gharama ya hichi kitanda?
Ndugu mtangazaji, hiki kitanda kwanza ni 5 kwa 6. Aina ya mti tofauti ya rangi kama unavyoona ni mweupe. Unaweza kadhani labda mpodo au mcypress, sio. Huu ni mti ambao ni mgumu, mjakaranda. Hii miti inapatikana sana Arusha, Mwanza, Kigoma pamoja na Mbeya. Hiyo miti inapatikana. Kitanda hiki bei yetu ni 1,300,000.
Kwa maana hii si ni rangi ni rangi yake yenyewe.
Sio rangi, ni kitanda chenye na mti wenyewe ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo rangi yake.
Vile vile.
Aha, kwa hiyo ubora wake ni wa hali ya juu.
Ubora wake ni hali ya juu, wala hamna tatizo lote. Mtu ataweza akasema kwamba kitanda hiki ni surplus. Hapana, hiki kitanda ni kigumu, ni kizuri na imara kama mninga.
Sio ile umelala yani chaga imenini, hamna.
Hapana, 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 hapana. Tufanye kwanza, tukifanya hivi jeshi la magereza tutaaibika.
Aha. Mtazamaji, twende kutizama bidhaa nyingine maana kuna bidhaa nyingi kweli kweli hapa. Tunaona hii ni dressing table.
Hii ni dressing table specially ya kusimama.
Wow.
Dressing table hii ni ya kusimama, si ya kukaa kama dressing table zingine.
Aha. Aha, ni ina gharama gani?
Hii ni dressing table, ni bei yetu ni shilingi 1,600,000. Bei yetu ni rahisi na tumetumia mbao ya mninga.
Mninga. Aha. Kuna kuwaga na ndo hichi kiti chake.
Hii ni stuli yake ya kukalia, unaweza ukakaa ukajipodoa.
Stuli yake. Aha. Kwa naweza nikatest kidogo.
Unaweza ukatesti.
Aha. Sasa watu wafupi, kumbe hata mfupi anafaa.
No. Inafaa.
Aha. Kabla tujaenda kwenye sofa, kwanza tuangalie maana kuna kitanda kinavutia kweli kweli hapa. Naona kina sehemu ya kuweka taa kabisa.
Hapa ndugu mtangazaji, tuna kitanda tumeangalia sana matumizi ya mteja usiku, hususan labda mama na mtoto mchanga anataka ambadilishe pampers.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaweza akawasha taa akambadilisha mtoto tayari, akazima taa akaendelea na usingizi. Ima anataka kuchaji simu, anaweza akachaji simu basi. Kwa hiyo haimfanyi atoke nje ya kitanda. Kwa hiyo mti tuliotumia ni mkongo, tofauti na miti mingine mininga nimesema pamoja na mijacaranda, lakini huu ni mkongo.
Aha.
Ni mti mgumu sana na tunatumia furniture huko katika kundi la mbao ngumu.
Na gharama yake pengine?
Gharama yake ni shilingi 2,000,000.
Aha.
Hapo unanunua, ukitoa 2,000,000, mteja akilipa 2,000,000 anapewa shuka, godoro, maside bed yote hayo, Basi anaenda kutumia nyumbani.
Bado tunaendelea kuangalia bidhaa mbalimbali ambazo zipo katika jeshi hili la magereza hapa. Hapa tunakutana na sofa. Sofa seti nzuri sana. Yaani ni zinavutia. Unaweza kutuelezea sofa hizi zina ubora kiasi gani na gharama zake pia?
Kwa ujumla jeshi la magereza limezingatia sana uimara. Mteja akichukua kifaa chetu hatutaki tena anung'unike. Kwa jumla ni imara sana. Kitambaa tulichotumia katika sofa ni imara. Sisi hatutumii magodoro, sisi tunatumia sponji ambaye maalum, unaona, sponji maalum ya kutumia kwenye makochi, na hata kitambaa chake leather yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo makochi haya ni magumu na mbao tulizotumia ni ngumu, na mteja hawezi kubeba. Hii tunatumia tu, anasukuma tu. Kubeba makochi ni kizamani, kwa hiyo anasukuma tu.
Kwa hiyo unafanya. Kwa hiyo unataka hii nani, maana makochi mengi yenye nani hizi zinakuwa rahisi sana kuchanika.
Anafanya usafi. Leather hii imara sana, hii ni imara sana.
Imara. Tunaona viti vizuri.
Hii ni dining table ya viti 8, ni special kwa kutumia matumizi ya chakula. Bei yetu ni shilingi 2,900,000. Bei yetu ni cheap sana. Safari hii tumepunguza sana bei, tumepunguza sana. Kwa hiyo
Lakini hasa matumizi ya familia nyumbani.
hii ni special kwa matumizi ya familia, umejia na wageni, kwa hiyo unatumia meza kama hii.
Mtazamaji, nimefika katika eneo hili ambalo kuna bidhaa nzuri kabisa, kuna furniture nzuri hapa ambazo zimechanganyika na uasilia, lakini pia nimekutana na staff sergeant ambaye ataenda kutuelezea gharama ya bidhaa hizi pamoja na utengenezaji wake kwa ufupi.
Hii ni sofa ya Henzerani. Hii imetengenezwa frame yake kwa kutumia chuma. Baada ya hapo ikasukwa na Henzerani, tukatumia kitambaa hicho tunachokiona cha ngozi pamoja na mbao iliyowekewa hapo. Hiyo mbao ni mninga, lakini tumeipaka varnish nyeusi ili iendane na kochi jinsi ilivyo. Hii ina ubora, ni ngumu zaidi, inaweza kukaa zaidi ya miaka 30. Hii material ni nzuri sana na kama inavyopendeza, na stuli zake zimetengenezwa kwa mfumo huo huo. Pia pamoja na TV stand imetengenezwa kwa mfumo huo huo. Ina maana hii seti nzima yote hii jinsi ilivyo, TV stand, sofa na pamoja na coffee table ni 5,200,000, yote unapata yote complete.
Mtazamaji, bado kuna bidhaa nyingi na nzuri hapa zinavutia. Sasa hapa nimekutana na dining table na staff sergeant ataenda kutuelezea gharama zake na pengine huu ni mti gani ambao umetumika kutengenezea na vitu kadha wa kadha.
Hii ni dining table ya kutokea mkoa katika kiwanda cha Tabora. Ni imetengenezwa kwa mbao za mninga, ni nzuri kama unavyoiona. Bei yake ni shilingi 1,900,000. Ni nzuri na ni ngumu na ni imara zaidi.
Inaweza ikadumu kwa muda gani labda?
Hii inaweza kudumu hata zaidi ya miaka 10 na hadi kuendelea, kwa sababu yani ni nzuri, sio vile vitu ambavyo vikichukua vya Kichina tu dakika moja vimeharibika ukihamisha. Hapa hivi ni mali zetu kutoka Tanzania.
Mtazamaji, tumeona pale kuna sofa set yenye rangi nyeusi, lakini hapa kuna rangi fulani vya kahawia, tunaweza tukasema hivyo.
Brown.
Brown. Ya, utofauti wake hii na ile kule nyeusi.
Hii utofauti wake, hii ni brown, ile ni nyeusi. Lakini umara wake ni vile vile na bei zake ni zile zile. Sofa yenyewe tu ya watu 7 ni 2,900,000. Hii coffee table inauzwa shilingi 1,100,000. Kwa hiyo ndio bei yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni imara na ni nzuri na inapendeza, hata ukiweka katika sitting room yako unaona inapendeza vizuri sana kama ilivyo. Ni mali ya asili ya Tanzania. Karibuni sana. Inatengenezwa katika kiwanda cha Magereza Ukonga.
Asante mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, bado nipo katika banda hili la jeshi la magereza na kuna vitu mbalimbali katika eneo hili ambavyo kiukweli vinavutia sana, lakini wow, nimekutana na kitanda fulani hivi, sio mchezo. Tizama jinsi kinavyotizamika, tizama jinsi kinavyovutia, na unaona kabisa material yake yametengenezwa kwa material ya asili. Staff Sergeant, unaweza ukatuelezea hichi kitanda, gharama zake, ubunifu wake, ili mtazamaji aweze kuelewa.
Hii kitanda ni kizuri sana. Kitanda hiki ni 6 kwa 7. Kitanda hiki ni imara na kinafaa sana hata kwenye mahoteli makubwa. Kinafaa sana katika nyumba zetu zenyewe binafsi. Ukiweka chumbani kwako kinapendeza kama unavyoona. Ni kitanda kizuri, neti yake unavyoiona ni nzuri, kitanda ni kizuri. Pia kuna kabati yake kama mnavyoiona kule, kabati yake ni kubwa, ambayo ile kabati ni futi 10 kasoro kwa futi 8, ni kubwa sana, ina vipande vitatu ile kabati.
Naona.
Na uzuri wa kabati hii, Labda ukiangalia hapa,
Tujonge tuone.
hii kabati imetengenezwa kwa milango imesukwa kwa henzerani. Ina maana humu ndani imewekwa nyavu.
Okay.
Ina maana kabati hii haitunzi joto ndani. Kwa hiyo nguo kupata ile harufu harufu ya nani inakuwa hakuna, kwa sababu inapitisha hewa kama unavyoiona. Hii kabati iko sehemu tatu. Ina sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Inagawanyika katika vipande vitatu. Unaweza kufungua na kaja kwako nikakufungia tena.
Sawa, je, gharama zake?
Hii kabati yote unavyoiona hapa ni milioni 3. Hiki kitanda ni milioni 2 jinsi kilivyo. Unachukua chote milioni 2,050,000. Unachukua chote pamoja na shuka kila kitu. Milioni 2,050,000.
Mtazamaji wa Medani TV, umeweza kumsikiliza Staff Sergeant Wilson ambaye ametuelezea bei mbalimbali za bidhaa ambazo zipo katika jeshi hili la magereza hapa viwanja vya Sabasaba. Mimi ni Deborah Senyagwa wa Medani TV.